Kama kuna rekodi basi Yanga nayo imeingia kwenye rekodi.
Kama records haipo basi Yanga wanatakiwa waingie kwenye Guinness World Book of Records.
Yaani hakijawahi kutokea.
Hakuna timu iliyofanya hivyo. Basi waingizwe kwenye Guinness World Book of Records. Kama ipo ananufaika na creative spark kwa mtu kama Pacome Zouzoua ambaye ana faida sana kufanya deep penetration attack, kwa maana ni mzuri wa kucheza mobile, kwa maana akiwa karibu na wachezaji ana magic spark.
Na hicho ambacho anakizungumza
Kizungumza afisa habari wa Yanga Ally Kamwe, siwezi kukinzana naye, lakini naweza nikatazama katika sura tofauti. Kufungwa goli 10 tunaweza tusishangae kwa sababu alishaweza kufunga goli 5 kumfunga mtu yote.
lakini kwenye dabi
Lakini unapata surprise. Msimu uliopita nafikiri tulikuwa tunaona Yanga ilikuwa katika ubora sana, ile habari ya kukandwa ile Kibu Dennis Kibudenga ndio yeye akapata umaarufu pale akawakanda watu.
Kibu Dennis Kibudenga
Kwa hiyo huwa inatokea kubwa kwa sababu ya performance yao bora waliokuwepo.
na Yanga walikuwa wanapewa nafasi kubwa lakini wakapasuka. Karibu sana ndani ya Value of Sports. Hii ni sehemu pekee ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zina uchambuzi ndani yake. Maanake ni story lakini pia ni uchambuzi juu ya mambo kadha wa kadha. Na nikwambie tu bwana, mfungo wa Ramadhani tayari umeshaanza. Na nikwambie sehemu pekee ambapo unaweza ukapata huduma yako ya futari safi kabisa, Zainabu hapa Mwenge. Kama umetoka Mwenge, ukisogea kidogo hivi kama unaelekea ITV upande wa kushoto tu, tuseme kama unaelekea upande wa kushoto, kama unaelekea Tegeta, kabla hujafika mataa ya Mwenge, upande wa kushoto unakutana na Zainabu pale. Basi ingia hapo utapata vitu vizuri sana, na mwisho wa siku utaendelea kufurahia. Hapa ndipo ambapo kuna huduma bora kabisa na ndipo ambapo tunafanyia interview na Zuberi George, moja kati ya wachambuzi ambao wana uchambuzi ambao hauegemei upande wowote, unaangalia uchambuzi wa kisoka wenye mashiko na kila kitu kipo humu ndani. Zuberi, mambo vipi?
Mambo alhamdulillah, lakini pia nitumie nafasi hii kuwaambia waamini wa dini zote mbili, kwa maana Wakristo na Waislamu. Nafahamu katika msimu huu Ramadhan imekwenda na nasaba na Kwaresma, na mara zote miezi hii ya ibada, miongoni mwa kitu ambacho tunakipa nafasi kubwa ni ukarimu.
Ndio.
Sasa mara zote tunaelezwa thamani ya mkono wa kutoa, anayeithamini na kuitambua ni yule asiyekuwa nacho. Kwa hivyo tutoe thamani ya mkono wa kutoa, mwenye kutambua uzito wake ni yule asiyekuwa nacho.
Thamani mkono wa kutoa kabisa.
Kwa hiyo tuitumie nyakati hizi kutoa, na ndio mara kadhaa ni miezi ambayo tunasisitiza kutenda ukarimu, na ndio misingi ya hata hizo ibada za funga, ili yule asiye nacho naye ajue uzito wa njaa,
Kwa hiyo matajiri unaweza ukazungumza vipi wale ambao wanacho hawajui thamani ya kile ambacho kinatolewa?
wajue kabisa wanawanyima fursa wale wasiokuwa nacho kujua thamani ya kupata msaada, lakini pia na wao kujua thamani ya kusaidia, kwa sababu kama utamsaidia mtu atapata kile ambacho ilikuwa sehemu ya hitaji lake, basi unakuwa umefanya jambo zuri sana kwa nyakati hizi.
Utakuwa umetenda lile jambo ambalo Mungu analipenda sana.
Analipenda sana na wanadamu wanapenda kufanyiwa hisani kama ambavyo wanahisaniwa. Kwa hivyo mtu anayekuhisani na wewe unamthamini. Ndicho ambacho nimekisema, thamani ya mkono wa kutoa, mwenye kuijua ni yule asiyekuwa nacho.
Kikubwa ni mara baada sasa ya kufungulia ni kuja hapa Zainabu kupata vitu
Tusisitize Zainab Restaurant, tupo hapa Mwenge, jirani na Nakiete, maarufu sana mataa ya ITV. Kwa hivyo upande huu wa Nakiete Farmers ndiko ilipo Zainab Restaurant. Panafanyika shughuli nyingi hususan mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kuna futari ya buffet. Nafikiri watu wanajua buffet ni ule mpangilio wa mtindo wa makabati, unachokipenda unapata, lakini pia wanafanya futari maalum, mfano kwenye maofisi watu wanapata hiyo nafasi kuandaliwa futari maofisini, shughuli maalum za kimkakati wa ibada.
unachokipenda ndicho unachokichukua.
Unajua kuna watu wanaandaa futari kwa ajili ya watu wengine. Zainab wanafanya huduma ya catering, kuandaa chakula maalum kwa ajili ya shughuli maalum za kiofisi ama ya dhifa na namna kama hiyo. Lakini kubwa futari inapatikana hapa, hata ile futari ya hoda ya hitajio la mtu. Unajua mtu anaweza kataka kitu anachokihitaji.
Acha bwana. Mkurugenzi mwenyewe yuko hapa, atusaidie tu namba.
Mkurugenzi mwenyewe yuko hapa.
Mkurugenzi kidogo tusaidie namba kuhusiana na swala hili.
Namba kwa yoyote ambaye anataka kufika au kutoa oda kwa ajili ya delivery ya kufikishiwa, kwa yoyote ambaye anataka kupata huduma restaurant kama ulivyosema ipo ITV karibu na Nakiete.
Sogea kidogo, sogea kidogo watu wakuone.
Lakini kwa wale ambao wanataka kupiga simu kwa ajili ya kuagiza chakula, mafutari ama vyovyote vile, basi wanaweza wakapiga simu kupitia namba ya 0713 981108 au wanaweza kutembelea katika mtandao wa Instagram ambao wanaweza wakatembelea Zainab_restaurant, watakuwa wametupata vizuri.
Ndio. Basi tuwakaribishe sana, lakini kikubwa tuendelee kuzungumza kuhusiana na michezo. Bwana, kuna mchezo umepigwa Yanga dhidi ya Ihefu. Ni mchezo ambao sawa na michezo mingine, lakini Yanga wanafikisha timu 8 ambazo zimepasuka goli 5.
Maana yake wamefunga goli 40 Kwa timu 8 wamegawa dozi goli 40. Lakini sio goli 40 tu, ni kwamba kwa msimu huu Yanga ndio amefunga mabao mengi katika msimu kuliko msimu wote wa ligi. Mfano kinasibisha ile misimu yote ambayo kocha Mwalimu Nabi alikuwa amehudumu na namna Yanga ilikuwa ikishinda licha ya kwamba ilikuwa na mshambuliaji kiongozi, tunasema focal points of attack, Fiston Kalala Mayele, hawakuwahi kufikisha idadi ya mabao kama waliofunga sasa. Maana yake ni msimu ambao tunaweza kusema Yanga wanapeleka moto. Unajua kupeleka moto, wanapeleka moto, wanapeleka moto, sio ya moto sasa, wanapeleka moto.
Yanga wanapeleka moto.
Maanake juzi tulisema Yanga ya moto, lakini sasa hivi wana mwendelezo wa kupeleka moto katika kiwango kikubwa sana, kwa maana ya namna ambavyo wamekuwa wakipata magoli yao katika mtindo ule wanasema wa uchezaji wa ujumuifu kitimu katika uwiano mkubwa, wanasema overall of game control. Unajua timu ikiwa na overall flow of the game, maana yake timu inakwenda katika mtiririko ambao inafunga idadi kubwa ya mabao, maana yake inatengeneza nafasi nyingi, inatumia nafasi nyingi, inatawala mchezo kwa kiwango kikubwa, na wapinzani wanakuwa wapumui, kwa sababu kama unaweza kufungwa goli 5, maana yake walikuwa off track. Wanasema ni kwamba walikuwa na complete control of the game tactically, complete control of the game technically. Nini maana yake? Maana yake timu ambayo imekuwa imetawala mchezo kiufundi kwa kiwango kikubwa, namna ya kucheza, kutengeneza nafasi, kuwahadaa wapinzani na kisha kuzitumia nafasi, lakini pia wamekutawaleni kimbinu, maana yake mmeshindwa kujilinda, mmeshindwa kuwashambulia, mmeshindwa kufanya lolote, unafungwa goli 5 bila, sio jambo dogo. Kwa hivyo wana ile control complete of the game tactically, maana yake wanautawala mchezo katika kiwango kikubwa kimbinu, wanatawala mchezo katika kiwango kikubwa kiufundi, na ndiko ambako nasema kwa mwalimu wao na maana Miguel Gamondi, lazima tuseme huyu tunasema ni full flow based coach, makocha ambao wanaitengeneza mechi inakuwa katika utawala wao kwa kiwango kikubwa. Maana yake wanacheza field unit play, wachezaji wao wanacheza kiwanjani kwenye kila eneo kwa uwiano mkubwa kuliko mpinzani anavyocheza. Wakiwa wana mpira wanakunyang'anya haraka, wakiwa na mpira wanakushambulia haraka, na maana yake wanakufanya wewe muda wote unakosa utulivu kwenye mechi. Ndio maana unaona vipigo hivi vya goli 5-5 sio haba, si kidogo. Na sasa hivi unaweza kusema timu mbovu, lakini mbovu zipi? Zote zilizofungwa ni ubora wa timu. Tuwe na heshima na hekima ya ubora wa mtu.
Kihistoria ukiangalia, kama utakuwa umeangalia sehemu yoyote, inawezekana ni historia tofauti sana, kwa sababu Tanzania katika timu tunazo timu 18, 16 kwenye ligi, si ndio? Timu 16. Yanga amegawa kati kati, 8 wamekula 5, wengine wamepona kwenye hizo 5. Kwa hiyo unaweza ukazungumzia kwamba Yanga ni bora sana kiasi cha kwamba haijawahi kutokea, au tuseme hizi timu ambazo zimeingia ziko kwenye ligi ni mbovu, ndio maana Yanga wanajipigia
Haina maana kuwa bora basi unakutana nao ni dhaifu. Ni kwamba unawazidi ubora. Mtu akikuzidi ubora sio kwamba wewe ni dhaifu sana. Umezidiwa ubora, na kitu bora kinabaki kuwa bora kwa sababu kina umaalum. Kwa hivyo wala tu kusema ligi mbovu, kwa sababu tunaona hali ya ushindani wa ligi, utofauti wa alama, mechi moja kwenda nyingine, ukiondoa Yanga kufunga watu goli 5, tunaangalia uzito wa game zingine zinakuwa ni acidic game test tunaona, lakini pia tunaangalia ubora. Lazima tukubali ubora waliokuwa nao, kutengeneza nafasi, kutumia nafasi, aina ya wachezaji ambao wanatengeneza mchanyato wa timu. Unajua timu lazima uwe na wachezaji bora kwenye kila eneo. Angalia aina ya sajili zao, wamekuwa wakifanya sajili zina click moja kwa moja, watu wanaingia kwa ubora. Hatufahamu kwamba hakuna wakati wanasajili wachezaji wanakuwa sio bora, lakini faida ya usajili wanaofanya, kama mchezaji akiklik ana click haswa, kwa sababu wanakwenda kuongeza positive impression, kwa maana ule ubora wa ziada kwenye timu. Kwa hivyo hilo lazima tuseme, kwa ubora wao unaonyeshwa na aina ya wachezaji wanaounda timu yao na namna ambavyo wanacheza kwenye timu na vile ambavyo wanacheza kwa faida ya timu, kwa mahitaji ya coach, kwa falsafa zake. Lazima tuheshimu sana, timu inacheza kwa falsafa za mwalimu, timu haichezi kwa falsafa ya mtu mwingine. Coach ndio anataka wachezaji ambao wanaendana na falsafa yake katika kumpa matokeo. Hiki ndio kitu ambacho Miguel Gamondi anafaidika kwenye kikosi cha Yanga. Hivi juzi tuliona aliachana na mtu kama Jesus Moloko, kuna watu waliongea, akaachana Tuisila Kisinda, kuna watu waliongea, ni kwa sababu yeye sio width playing attacker coach. Kuna makoch wanapenda kushambulia kwa aina fulani ya mtindo ambao wanaupenda kwa sababu wao wana enjoy. Mwalimu Nabi alikuwa anapenda sana kushambulia kupitia width playing attacker coach based. Anapenda kushambulia kupitia wachezaji ambao wana kasi hasa pembeni, mawinga wa pembeni, na timu yake ilicheza.
mawinga pembeni.
Si kwa maana alikuwa hawezi kushambulia kwa aina nyingine ya mashambulizi, hapana. Alikuwa anapenda hivyo kwa sababu anaamini njia bora ya kushambulia katika soka ni kucheza pembeni, lakini njia bora nyepesi pia ya kujilinda katika soka ni namna ya timu ambayo inashambulia kupitia pembeni. Sasa ukimwangalia Mwalimu Gamondi yeye tunasema ni attacking variation coach, kocha ambaye anapenda timu yake ishambulie katika mitindo tofauti. Kwa mfano jana unawatazama dhidi ya kikosi cha nani hawa cha Ihefu, wametengeneza central attacking goals, magoli ambayo wametengeneza kushambulia kupitia katikati, takribani magoli 4 yote wameshambulia kupitia katikati. Acha goli la kwanza iliyopigwa wall pass, ni shambulizi limetengenezwa katikati. Goli la pili ni deep penetration pass, DPP imepigwa katikati, pasi ya kupenyezwa katikati ya walinzi. Lakini angalia goli la pili, la tatu ni mtindo wa kushambulia. Maana yake nini? Ni kocha ambaye anakushambulia kwa variation. Kuna wakati anakushambulia kupitia katikati, kuna wakati anakushambulia kupitia pembeni. Kwa nini? Maana yake ana option kwenye timu, positive options kwenye timu. Aina ya wachezaji waliokuwa nao wanatengeneza mpango chanya kwenye timu muda wote. Sasa hapa lazima uwe na heshima kuona namna ambavyo style za kucheza, na ndio maana yeye kawa na magoli mengi sana kupitia kwa msimu uliopita. Sababu msimu uliopita kuna wakati kama mkiweza kuwa track vizuri mkawafanyia jockeying kwenye eneo la pembeni, angalau timu ilikuwa inapunguza mabao kwa sababu ilikuwa inakosa wachezaji ambao wana creative spark. Unaposema creative spark, maana yake ni wachezaji wenye kasi ya ubunifu katika mitindo mingi ya kushambulia, hasa kwa msimu uliopita kwa mwalimu Nabi. Lakini kwa safari hii unaona mwalimu Benchi, mwalimu nani huyu mwalimu Gamondi ananufaika na creative spark kwa mtu kama Pacome Zouzoua ambaye ana faida sana kufanya deep penetration attack, kwa maana ni mzuri wa kucheza mobile, kwa maana akiwa karibu na wachezaji ana magic spark. Unajua magic spark ni mchezaji ambaye ni mbunifu haswa, ana uwezo wa kuacha watu aka break through basic lines, kwa maana kwamba akiwa ana feint au ama akiwa ana pass, maana yake akiwa anapunguza watu, akiwa ana pass, akiwa anajiposition, anakaa kwenye maeneo, ana mikimbio mizuri kwenye kujiposition, akiwa anapasia ni good passer, na vitu vyote ambavyo anavifanya ndio vinaleta timu faida kubwa ya kuona zinatengeneza nafasi nyingi.
Ana makimbio.
Sio mambo ya masihara haya, sio masihara, ni uwezo wa timu namna ilivyotengenezewa mchanyato. Sasa hii lazima umpe heshima coach kwa research yake ya kutafuta mchanyato wa kucheza. Ndio maana sasa hivi kwenye football tunasema overall flow of the game based coach. Ni makocha wanaitengeneza timu ina flow katika uwiano mkubwa kwenye maeneo yote, wakati wa kujilinda, wakati wa kushambulia na mipango mingine yote. Ndio unawatazama wakina Mikel Arteta wale, wakina Pep Guardiola, huku kwetu tunamtazama Gamondi, sasa hivi anatajwa makocha kina Jurgen Klopp. Unatengeneza overall flow of the game based kwa coach kwenye results, ndio kitu ambacho tunakiona.
Tutegemee kwamba kama kauli ya afisa habari wa Yanga kwa maana Ali Kamwe alisema kwamba kabla msimu hujaisha kuna timu ambayo itaingia kwenye mfumo wanaweza kala mpaka 10.
Naamini kauli ya afisa habari wa Yanga. Mimi naheshimu maoni ya mtu yote anayefikiri tofauti. Hiyo itabaki kuwa kauli ya Ally Kamwe kwa mtazamo wake, lakini inaweza isimzuie mtu mwingine kufikiri hilo. Kama kaona goli 5 anashaka gani kuona goli 10? Lakini tubaki pale pale, tunaheshimu uwezo wa timu yake na naamini pia uwezo wa timu.
Zuberi George, kuna kitu ambacho amekizungumza afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe, kitu ambacho ukifikiria unaona kama inawezekana haiwezekani. Maana anazungumza kwamba Yanga wanaweza kumpiga mtu goli 10 na akaweka ahadi kabisa kwamba endapo ligi kiisha haijatokea hiyo mtu kaingia kwenye mfumo wa kupiga goli 10 aulizwe. Wewe unakiona hicho kitu kwamba kinaweza katokea kwa timu yote kufungwa goli 10?
Kwanza mimi sio muumini wa kukinzana na fikra za mtu anayefikiri tofauti. Kwa maana hicho ambacho anakizungumza afisa habari wa Yanga Ally Kamwe siwezi kukinzana naye, lakini naweza nikatazama katika sura tofauti. Kufungwa goli 10 tunaweza tusishangae kwa sababu alishaweza kufunga goli 5 kumfunga mtu yote, lakini pia inaweza ikawa ngumu kwa maana kwamba watu sasa hivi watakuwa wanajaribu kuangalia nini ambacho Yanga wanafanya. Wanasema always next opponent is difficult opponent kwenye football, na siku zote wanasema easy to difficult. Kadiri wanavyopata wepesi wa kufunga goli 5 wanakokwenda nao watakuwa wanapata ugumu, kwa sababu watu nao watakuwa wanajiandaa dhidi yao, lakini nao kupata wepesi kwao itategemea nao wanajiandaje dhidi ya wapinzani wao. Hilo linaweza kutokea, lakini tunabaki pale pale na hii kwa kutazama kwamba labda naitazama kama ni mechi ya derby. Unajua shida ya mechi ya derby sio mechi ya performance. Derby ni preparation, Lugano. Ni mechi ya maandalizi kuliko performance. Timu inaweza kana perform sana recent performance, sasa hivi ikawa bora, inaonyesha uzuri na kila kitu, lakini afika mechi ya derby inapata surprise kwa sababu derby ni mechi za maandalizi.
Kila mchezaji anakuwa anaitamani ile game.
Derby inakuwa na maandalizi yake tofauti na mechi yoyote, na ndio maana ikiitwa derby, mechi ya upinzani wa jadi. Na tumeona mara kadhaa timu inakuwa bora katika kiwango chake, lakini kwenye derby unapata surprise. Msimu uliopita nafikiri tulikuwa tunaona Yanga ilikuwa katika ubora sana, ile habari ya kukandwa ile Kibu Dennis, Kibudenga ndio yeye akapata umaarufu pale akawakanda watu.
Kibu Dennis Kibudenga
Kwa hiyo huwa inatokea kubwa kwa sababu ya performance yao bora uliokuwepo.
na Yanga walikuwa wanapewa nafasi kubwa lakini wakapasuka.
Kwa hiyo kwenye derby huwa na hofu ya kusema derby sio mechi ya performance. Derby ni mechi ya preparation, maandalizi, sio ubora wa kucheza. Sasa hilo inaweza kutokea, lakini kufungwa goli 10 wala hatuwezi kukataa. Inawezekana ukiingia kwenye mfumo wa mtu hata 20 unafungwa.
Umeingia kwenye mfumo wa mtu. Kwa hiyo hilo linaweza kutokea, lakini nabaki pale pale derby, mimi naogopa kusema kwa sababu ni mechi za preparation zaidi kuliko performance, na ndio maana ikaitwa derby. Wapinzani wa jadi wanakutana, hakuna kuheshimiana zaidi ya kila mtu kuja na busara zake za mchezo.
Miongoni mwa timu ambazo ziliingia kwenye mtego wa goli 5 ni wapinzani wao wa jadi Simba, wakala mkono KMC, wakala mkono kono la nyani, Mtibwa Sugar wakala mkono,
Kono la nyani, KMC kadhalika.
KMC mkono, si wengine ni nani mkono?
Nafikiri sio JKT wale si nani, sasa wamepigwa mikono mikono
JKT wakala mkono, timu 8 ambazo goli 40.
goli 40 zimezaliwa kwenye timu 8 wakiwa wamefungwa goli 5-5 tena kwenye open game, sio penalty, open game, mnabundwa kwenye open game. Maana hakuna goli la penalty katika hizo goli 5. Lazima uwe na heshima watu.
Watu wanakukimbiza.
Sikumbuki kama kuna goli la penalty nitakumbushwa. Ni open game goli 5, maana ndio nimesema ile full control of the game. Wanatawala mchezo tactically, full control of the game technically, wanakutawala kiufundi, maana pasi, combination play wanafanya wao, changing over. Tunasema changing over, namna gani wanakwenda kwenye nafasi, namna gani wanapigana mipira kwenye njia, namna gani wanakaa kwenye nafasi, namna gani wanazitumia nafasi. Changing over zote wamezichukua wao. Greatest ni greatest way, kwa maana katika kiwango kikubwa kwenye football wanajua tukisema changing overs nini, zote zimefanyika na Yanga. Lakini unarudi kwenye control tactically, maana yake umeshindwa kuwafunga wewe, wamekutawala kwenye mipango yote ya ushindi, yote wamefanya wao. Ni ubora ambao wameonyesha Yanga.
Na ukizungumza sasa katika hilo, kauli ya afisa habari wa Yanga inaonekana kama ni mtego ambao anasema kama Simba anaweza kaingia tena kwenye mtego mwingine. Unaona kabisa wekundu wa Msimbazi Simba wakinasa tena goli 5 dhidi ya Yanga.
Alisema siku zote mpinzani ajaye anakuwa mgumu kwa sababu na yeye anajiandaa dhidi yako na ubora wako. Kwa Simba wanajua Yanga wanachezaje, kadhalika Yanga wanaona Simba wanachezaje. Kwa lazima itakuwa ni mechi na sura nyingine, lakini kutarajia matokeo sio dhambi. Mtu kuhisi jambo jema sio dhambi, kwamba mimi tutafunga mtu goli 5 sio dhambi. Dhambi ni kusema iwe isiwe. So umeelewa vizuri? Huyu asemi iwe isiwe, anasema mtu akijichanganya anakula 5. Anazungumza lugha za mpira Ally Kamwe. Mbaya ni kusema iwe isiwe utabundwa. Hiyo haikubaliki kwa sababu hii ni football. Kwa hivyo matarajio yake mimi siwezi kuzuia. Lakini narudi kuambia pia nao Simba matarajio ya kufunga Yanga huwezi kuyazuia. Ni vile ambavyo utajipanga. Na ukikumbuka Benchika hakuwahi kukutana na Yanga hata mchezo mmoja. Nafikiri alikuja wakati mechi zimechezwa kadhalika. Yes. Nafikiri iko hivyo, iko hivyo.
Kwa hiyo unamwona Benchika na Gamondi pembeni hapa, vita ikiwa ni kubwa, bado unapata wasiwasi kwamba inawezekana Benchika kwa utaalamu wake akaweza kuepuka kikombe hicho ambacho kilimkuta mtu ambaye alitoka kwa maana Robertinho, yeye kikamwepuka, maana kono la nyani kama ambavyo unasema likampisha pembeni, au akakutana nalo.
Itategemea na vile ambavyo atadhibiti hesabu zake kuendana na usahihi za mahitaji ya mchezo. Unajua coaching ili kupata matokeo ni hesabu za matayarisho yako za mchezo ziendane na uhitaji halisi wa mbinu na ufundi kuelekea mchezo husika. Lakini kama unaandaa mambo tofauti yakaenda kuwa tofauti, watu wanafungwa. Usifikiri jana Meki labda kuandaa kucheza dhidi ya Yanga, kilichokwenda kukwamisha ni pengine vile vitu vilivyotegemewa havikutekelezeka uwanjani. Sema pure execution methods, kwamba kama unashindwa kutekeleza yale mambo ya msingi kiwanjani, timu inaambulia kile ambacho hukutegemea. Kwa hiyo hata kama yeye atajiandaa na akafanikiwa, tutategemea kuona tofauti. Lakini kama ataenda hesabu zake zitakuwa tofauti vile vile, na kadhalika hata kwa Gamondi. Kama atakwenda na mipango yake ikawa tofauti, tutaona vinginevyo, contrary to the plan. Na ndicho ambacho kinategemewa kwenye soka. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kuleta matokeo ni usahihi wa mbinu zako na mahitaji ya mchezo. Kinyume na hilo, unaweza kupata matokeo usiyotarajia licha kwamba ulijiandaa.
Nimeingia kwenye mtandao, nimefukunyua fukunyua, najua wewe ni mfukunyuku sana na vitu vingi unavijua. Nimejaribu kuiangalia historia ya kuzifunga goli 5-5 timu 8 kwenye ligi, sijapata sehemu yoyote. Pengine wewe ushawahi kufukunyua sehemu yoyote kwa ukaona kabisa hizi goli 5-5 kuna ligi ambayo timu labda Bayern, Madrid, Manchester wamepiga 5-5 timu 8 kwenye ligi. Hebu nipe labda hiyo utakuwa unaifahamu.
Sijaiona. Japo Arsenal tumeona juzi. Mfunga mtu goli 6, walimfunga 4 wakamfunga 5. Lakini mechi 8 sina records.
Mechi 8 unamfunga mtu,
Kama zipo watu wanaweza katupa. Sina records. Kwa hiyo ni mgumu sana kusema kitu ambacho sina record nacho.
na kama kuna rekodi basi Yanga nayo imeingia kwenye rekodi.
Kama records haipo basi Yanga wanatakiwa waingie kwenye Guinness World Book of Records, kitabu kile cha kumbukumbu za dunia cha Guinness.
Hebu waambie vizuri, kwa sababu ya magoli ya 5 Yanga wafanye nini, waingie kwenye nini?
Waingie kwenye Guinness World Book of Records. Kama duniani huko hakuna hizi taarifa, kama hakuna basi Yanga wanaingia kwenye Guinness World Book of Records kwa kufunga goli 5-5 timu 8 ndani ya msimu mmoja wa ligi.
Kwa sababu
Waingie, kama waingie.
Hakuna timu iliyofanya hivyo.
Hakijawahi kutokea.
Basi waingizwe kwenye Guinness World Book of Records. Kama ipo watasema, kama ipo hiyo wanatakiwa waingie.
Kitabu cha kumbukumbu Yanga waingie.
Maajabu. Hiki ni kitabu cha maajabu ya kumbukumbu ya dunia. Mambo ambayo hayajawahi kufanyika duniani ndio yanakaa kwenye Guinness World Book of Records.
Yanga waingie huko.
Waingie huko wawekwe.
E bwana, huyu ni Zuberi George ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa, anatuambia kwamba Yanga waingie kwenye kitabu cha kumbukumbu ni kwa sababu kitu alichokifanya kuzifunga timu 8 kwenye ligi. Kama unalifahamu, nenda kagugo sehemu yoyote afu tuambie kama Madrid alisha kufanya hivyo goli 5-5, kama alisha kufanya Manchester, alisha kufanya Barcelona, alisha kufanya Bayern Munich, utuambie. Lakini kama hakujawahi kutokea, basi Yanga waingie kwenye kitabu cha kumbukumbu. Mimi naitwa Lugano Israel, nilikuwa na mchambuzi George hapa, Zuberi George, bonge la mchambuzi, kaweza kuchambua mengi sana ambayo umeyafahamu. Kikubwa sana, huu ni mfungo wa Ramadhani, au sio? Kama uko maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Mwenge, basi unaweza ukaja hapa Zainab Restaurant, mwisho wa siku ukapata futari yako safi ambayo imesheheni kila kitu. Zuberi George anajua vizuri kuhusiana na hili swala.
Hapa Zainab tuko Mataa Mwenge ya ITV, jirani na Kiete Restaurants, na mambo mazuri yako hapa. Sisi wenyewe tuko hapa, lakini baadaye tunarudi kwenye iftar. Iftar, unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani tunarudi kwenye iftar.
E bwana, hapa kuna kuwaga na foleni sana. Sasa hauna haja ya kukaa kwenye foleni muda mrefu na kimbilia foleni, si Tegeta si wapi. Ingia Zainab Restaurant hapa, mambo yaendelee kwa mazuri. Nikushukuru sana, subscribe basi channel hii ili uwe mtu wa kwanza. Mwisho wa siku unakuwa mtu wa kwanza kufahamu taarifa kama hizi. Mimi naitwa Lugano Israel na hii ni Value of Sports. Ciao.